Also God for giving me this opportunity to stand before you.
Pia Mungu amenipa nafasi hii kusimama mbele yenu.
So I thank him.
Namshukuru sana.
Can't forget my brother and sisters, my family members from Malawi.
Bila kuwasahau familia yetu kule nchini Malawi.
My name is James Kambewa
Jina langu ni James Kambewa
from Blantyre, Malawi.
kutoka kule Blantyre, Malawi.
Third year diploma.
Mwaka wa tatu stashahada. Daniel Nassary kutoka Moshi.
Today we are going to read the word of God from the book of Esther, chapter 7,
Leo tunaenda kuangalia neno la Mungu kutoka kile kitabu cha Esther, ile sura ya 7,
from verse 1 to verse 8.
kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8.
I will allow my interpreter to read.
Tasoma kama ilivyoandikwa. Basi mfalme na Hamani walikuja kula karamu pamoja na Malkia Esther. Mfalme akamwambia Esther tena siku ya pili pale pale penye karamu ya divai, Malkia Esther, dua yako ni nini? Nawe utapewa, na haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa. Ndipo Malkia Esther alipojibu akasema, Mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako, na mfalme akaona vema nipewe maisha yangu kuwa dua yangu na watu wangu kuwa haja yangu, maana tumeuzwa mimi na watu wangu, ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamia. Kama tungaliuzwa kuwa watumwa na wajakazi, ningelinyamaza. Ila hata hivyo msiba wetu hauunganishwi na hasara ya mfalme. Ndipo mfalme Ahasuero aliponena akamwambia Malkia Esther, ni nani huyu tena yuko wapi ambaye moyoni mwake alithubutu kufanya hivi? Esther akasema, ni mtesi tena ni adui, ndiye huyu Hamani, mtu mbaya kabisa. Mara Hamani akaingiwa na hofu mbele ya mfalme na malkia. Mfalme akaondoka katika ghadhabu yake na kutoka kwenye karamu ya divai akaingia bustanini ya ngome. Hamani naye akasimama ili ajitakie maisha yake kwa Malkia Esther, kwa kuwa aliona ya kwamba amekusudiwa madhara na mfalme. Kisha mfalme akarudi kutoka katika bustani ya ngome hata mahali pa karamu ya divai. Ikawa Hamani amejitupa chini penye kitanda alipokuwepo Esther. Mfalme akasema, namna gani? Je, atamfanyia malkia jeuri hata machoni pangu nyumbani mwangu? Na neno lilipotoka kinywani mwa mfalme, wakamfunika uso Hamani.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe sana.
This is the word of God, which we have read from the book of Esther, chapter 7.
Hili ni neno la Mungu ambao tumesoma katika kitabu cha Esther sura ile 7.
The book of Esther probably it was written by Mordecai
Kitabu cha Esther tunahisi kwamba kiliandikwa na Mordekai
in the year of 483 BC to 477 73 BC.
ule mwaka wa 483 kabla ya Kristo.
And the theme of this book is deliverance.
Na kiini cha hiki kitabu ni ukombozi.
The key verse of the book, it is Esther chapter 4, verse 14.
Na
Key verse of the book,
Mstari kiini kitabu ni kile kitabu ni ule mstari wa
chapter 4, verse 14,
ule mstari wa 4 na mstari mlango wa 4 na ule mstari wa 14.
which says that Esther, you have come in this position because of this time,
Unaosema kwamba Esther alikuja kwenye ile nafasi kwa wakati unaofaa
to redeem the people of Israel, the tribe of Judah, to redeem them.
kukomboa kabila la Wayahudi.
That's why the theme of the book is deliverance.
Ndio maana kiini cha kitabu hiki ni ukombozi.
So the passage which we have read here,
Hii sura ambayo tumeshasoma
I have given it a title,
nimeipa ujumbe
which it is said,
ambao unasema
how do we use the time given?
ni kwa namna gani unaotumia muda wako ambao umepewa.
This was a story of Haman and the tribe of Judah.
Hii ni historia au ni habari ya kabila la Yuda.
Haman, he was trying to destroy all this tribe of Judah,
Hamani alijaribu sana kuharibu hii kabila ya Yuda.
because for him he was see that it is a hindrance to their what nation.
Yes.
It is like, I don't know how to explain it,
Ilikuwa ni kikwazo kwake yeye, kwa taifa lile.
to their nation, because they were knowing that Jews were the conquerors.
Kwa sababu walijua kwamba Wayahudi walikuwa wanashinda kila mahali.
So he was trying to rub away these people.
Kwa hiyo alijaribu kila njia ya kuwahuzunisha hili kabila la Wayahudi.
Before going to start this message, let me give you a story.
Kabla hatujaendelea na huu ujumbe, acha nikupe ushuhuda au story.
I was reading a book of Alexander the Great in the library.
Nimesoma habari ya Mfalme Alexander.
Before he died, he spoke three words.
Kabla hajafa alizungumza maneno matatu.
First, he said,
Ya kwanza alisema
I desire to be carried by the best doctors when I'm going to my grave.
nimechagua au nimeamua kwamba nitabebwa na madaktari wazuri watakapokuwa wananipeleka kwenye kaburi.
They asked him why.
Wakamuuliza kwa nini?
He said that I want to show the world
Akawajibu kwamba nataka kuonyesha ulimwengu
that even the best doctors cannot save life some point.
kwamba hata kama kuna madaktari wazuri hawawezi kuzuia kifo.
The second thing he said,
Jambo la pili akasema
leave the coffin open.
fungua ile jeneza liwe wazi.
I want to wave the people with my hands when I'm going to my grave.
Nataka kupungia kupunga mikono wakati nikiwa kwenye jeneza.
They asked him, what does it mean?
Wakamuuliza hii inamaanisha nini?
He said, I want to show people that I come in this world empty-handed and empty-handed I'm returning.
Akasema nataka kuwafundisha watu kwamba nimekuja duniani mikono mitupu na nitarudi mikono mitupu.
The last thing he said,
Na jambo la mwisho akasema
scatter my silver and gold all the way from my cemetery to grave.
njia ya kwenda kaburini iweke dhahabu na fedha.
They asked him why.
Wakamuuliza kwa nini?
He said, I want to show the world
Akasema hivi, nataka kuonyesha ulimwengu
that even the treasures of this earth remaining on the earth.
kwamba mali zote za dunia hizi zitabaki hapa hapa duniani.
The only precious we have is time.
Lakini kitu ambacho tulicho cha thamani ni muda.
If you lose time, you lose everything.
Na utakapopoteza muda utapoteza kila kitu.
If you lose time given, you lose everything.
Ukipoteza kutumia muda kwa kwamba utakuwa umepoteza kila kitu.
Let us go to the Word of
Hebu twende kwenye neno la Mungu sasa.
As I have explained,
Kama nilivyoeleza
that we're supposed to use time given properly.
kwamba muda tuliopewa lazima tuutumie vizuri.
And here we have seen a story of Esther.
Na hapa tumeona habari ya Esther.
She used the time which was given to deliver these people.
Na alitumia muda mzuri kwa kukomboa hao watu.
So let us see how his enemy, how did he use the time which was given in front of the king?
Hebu tuangalie kwa alitumiaje muda huu aliopata kwa mfalme.
The enemy of Esther.
Adui wa Esther.
Sometimes we lose the time because of these 3 points which I'm going to tell you.
Wakati mwingine tunapoteza muda kwa sababu ya sababu ambazo naenda kueleza sasa.
Before you do everything,
Kabla hujafanya kitu chochote,
before you wrong to someone,
kabla hujamkosea mtu chochote,
you're supposed to know these three things.
unapaswa kufahamu vitu vitatu.
First, you're supposed to determine the person whom you wrong to.
Kitu cha kwanza, lazima umthamini au umjue mtu ambaye umemkosea.
Haman, he was not knowing who was Esther.
Hamani hakumjua Esther.
He was not knowing where she is come from.
Hakujua kwamba Esther ametoka wapi.
She was not knowing that she is belong to the tribe of Judah.
Hakutambua kwamba Esther ni kabila la Wayahudi.
You have a problem, you wrong to your friend without knowing who is this person.
Unaweza unamkosea mtu alafu haujui huyu mtu ni nani.
You don't know that this is James Kambewa.
Haujui kwamba huyu ni James Kambewa.
Even Ambala Rasam knows me.
Unajua hata balozi aliyoko kule nani Dar es Salaam ananifahamu mimi.
It is just like an example.
Huo ni kama mfano tu.
We wrong someone which we don't know where he is come from.
Unamkosea mtu ambaye hujui alikotoka.
You don't know the background.
Haujui historia yake.
Who is behind him?
Haujui aliyoko nyuma yake.
The people of Judah were the people of prayer.
Wayahudi walikuwa ni watu wa maombi.
They were not revenging in public the way how we revenge.
Walikuwa walipizi kisasi kama unavyolipiza kisasi.
If you wrong to them, they were going to pray.
Walipokuwa wakikosewa wanaenda kuomba.
So the background were known by people that these people are people of prayer.
Kwa hao watu walijulikana kwamba walikuwa ni watu wa maombi.
So you're supposed to know the one whom you wrong to, that is a prayer person or not,
Lazima ujue mtu unayemkosea ni mtu wa maombi au sio.
before you waste your time in wronging someone.
Kabla hujapoteza muda wako katika kumkosea mtu.
The first thing,
Kitu cha kwanza kabisa,
we're supposed to know the mistake, to determine the mistake before too late. To determine the mistake
lazima utathmini kosa lako
before it is too late.
kabla muda hujaisha.
You know this man Haman.
Unajua huyu mtu Hamani,
From verse 4 to 5, these two verses, 3 and 4,
kuanzia mstari wa 3 na wa 4,
Esther tried to explain
Esther alijaribu kueleza
that this man, he do this, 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 this.
kwamba huyu mtu amefanya hiki na hiki na hiki.
But he didn't, Haman, he didn't try to defend himself that is I.
Hamani hakutaka kujitetea kwamba ni mimi.
Sometimes we defend ourselves saying that I did this because I was poor.
Wakati mwingine tunajitetea kwamba nimefanya hiki kwa sababu mimi ni maskini,
I have steal this money because I don't have money.
kwamba nimemwibia huyu mtu kwa sababu nilikuwa sina pesa,
I have done this mistake because of this.
nimefanya hili kukosa kwa sababu ya hiki.
No, you're supposed to say that I have wronged before too late.
Unapaswa kusema kwamba nimekosea kwa sababu ya kuchelewa.
That is the second point.
Hiyo ni sababu ya pili.